Okay, Emanuel Austin, habari za Ujerumani mzee?
Ah, salama sana, salama sana, nashukuru sana, mambo yote naenda vizuri. Pia Jerumani watu wengi sasa hivi wananijua pia sana, so kazi ya dance school ya muziki pia inaenda sawa sawa. Tunamshukuru tu Mungu.
Okay. Sawa sawa. Mara mwisho tulipozungumza uliniambia kwamba kuna kijana ambaye unamsaidia sasa hivi. Au sio?
Yes. Yeah.
Bila shaka ndo kijana mwenyewe huyu hapa, sio?
Ndo huyo ya huyo anaitwa Raisin Melody. Huko sasa hivi tumefanya nyimbo anaitwa Mapenzi Digitali. Pia nimefanya record label mpya sasa hivi inaitwa EMA Entertainment.
Oh.
So huyo uko under my label, so ni artist yangu na artist wa sita, watatu huko wa Bongo, mmoja anakaa Kenya na wawili huko Jerumani.
Okay.
So yeah, tunaanza kujenga team kidogo.
Sawa sawa. Umeongea kitu ambacho watu wengi tulikuwa tufahamu. Kwa hiyo sasa hivi Emanuel Austin una lebo yako inaitwa EMA.
EMA Entertainment.
Maana yake nini hizo herufi?
Hiyo maana yake ni Emanuel Austin. Pia niweka pia na mtu anaitwa Silas Münz. Silas pia nafikiri watu wanamfahamu kwa sababu anafanya picture zangu zote ya kwa fashion. So yeye pia tumeweka jina yake ya kwa sababu jina yake anaitwa Münz, Silas Münz.
Okay.
So tumeweka EMA, huyo anakaa Jerumani.
Yeye ni Mjerumani. Okay. Sawa sawa.
So tumefanya hiyo, tumesema tufanye hiyo label kwa sababu mimi nimefikiria, nimeshasema kwa interview nyingi, sisi wa Tanzania tuna talent kubwa sana. So lakini kuna vijana hapa pia wako wajapata support sana. Alafu nimepata message nyingi sana kwa watu wa underground artists wanasema, "Ima, sikiliza hiyo nyimbo, nataka kufanya kazi na wewe," lakini sijakuwa nafasi kufanya. So lakini last time yeye amekuja kwenye dance workshop yangu, so amenionyesha nyimbo, nimependa kazi zake, nimesema poa na kusaidia kwa sababu nakaa Kinondoni na maisha magumu. Amenikumbusha kwa vitu mimi pia nilikuwa nimekaa Keko, nimekuwa pia na maisha magumu ya zamani. So nimesema pia lazima tumsaidie.
Okay.
Ndio maana hiyo nimeanza sana, let's do a label, tusaidie pia artists ya Tanzania, pia wa Kenya na pia wa wawili pia wa Jerumani, kwa sababu nakaa pia Jerumani, ndio maana nataka ku mix hiyo pia kidogo.
Okay.
Watu wa Jerumani wawili wataimba in English Jerumani na wengine wataimba Swahili.
Okay. Wewe ni miongoni mwa wasanii wa kwanza ambao watakuwa kwenye lebo ya Emmanuel EMA. Ulijisikiaje kuchaguliwa?
Ukweli nijisikia furaha sana. Kwanza sikuamini kama Brother Emmanuel anaweza kunipokea kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kutafuta namba yake, tulivyoipata tukamcheki online, akatuambia kwamba twende tukakutane naye. Hatukuwa na uhakika sana kwa sababu kama unavyojua watu wakubwa wanakuwa wamebanwa na shughuli zao, so tukaenda mpaka kule. Bahati nzuri Mungu kajalia nimeonana naye, akatupokea vizuri sana, ni kana kwamba anatufahamu muda mrefu. Kwa hiyo sisi wenyewe tujisikia furaha. Baadaye akasikiliza nyimbo zangu akapenda sana, akasema basi sawa, tutakuwa pamoja. Na nashukuru usiku tulikuwa kuna nani hiyo workshop yake, tukaenda tukasaidiana pale Maisha Club, tukawepo tukampa support hivyo basi. Tangu hapo safari ikaendelea ndo mpaka hivi leo. Shukuru Mungu nimefanya naye nyimbo Mapenzi Digitali. Ya akanisaidia kiukweli, mimi sina nguvu yoyote zaidi ya nilichokiimba mule, lakini vitu vingine vyote kasimamia yeye. Kiukweli sijai, yani namshukuru sana, namshukuru sana.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe pamoja na kuimba pia una dance, sio?
Pia nina dansi, lakini pia yeye ndo mwalimu wangu kwa sababu nilikuwa sijui kudansi, ila yeye ndo ananifundisha, ananielekeza taratibu mpaka anajua kiasi.
Okay.
Yeah, nashukuru sana, furahi.
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Okay, kwa hiyo Emmanuel, Emmanuel. Kwa hiyo Emmanuel, wimbo wa kwanza kutoka huo Mapenzi Digitali ndio official kutoka EMA ama ndio mtakuja sasa mtoe official kama wimbo kutoka kwenye label?
Itatoka kwenye label EMA Entertainment. Itakuwa the first song. Tuna nyimbo tumesha record nyimbo sana. Tuna nyimbo pia videos tumesha record. Hiyo nyimbo it's the first song. So itakuja nyimbo ingine na videos ingine. At the end of the day itakuwa kama a story.
So hiyo story itakuwa kama masaa 1.5 at the end.
Oh.
Lakini tunatoa tu video na nyimbo, video na nyimbo, video na nyimbo, lakini at the end of the day utaona kama hiyo yote nyimbo na video inafananana, alafu it's kama ina story.
Oh. Okay. So video ya Mapenzi Digitali inatoka lini?
Inatoka Friday.
Friday.
This Friday.
Oh.
Yes.
Nani ameongoza?
Hiyo pia kwenye timu yangu anaitwa Kaino, huyu ameshoot hiyo video. Pia hamna mtu anamjua.
Oh.
Pia kwa sababu nimejenga hiyo label, pia nimeweka watu wa videographer, watu wa dancers, watu wa photographer. So hiyo ni timu kubwa sana. So kwa sababu napenda sana kama sisi tunafanya project tukuwa wote pamoja pia. Sasa kama tunafanya kama meeting, tunaongea jinsi gani tufanye, ndio maana nimependa sana niweke pia videographer, lakini sio lazima mimi na shoot tu na huyo videographer. Kama hata kama Nisha na videographer wengine pia wengine au Wajerumani tafanya kazi pia, lakini nimeweka kwenye hiyo label pia videographer ya EMA Entertainment huko ndani, yeah.
Okay. Okay. Sasa so kutakuwapo na mpango wa kuwaunganisha wasanii wote wa Ujerumani na wa huku pia kwenye labda wimbo mmoja baadaye?
Kweli tutafanya, yeah. Pia nataka kufanya song, utasikia all wasanii kwenye EMA Entertainment watakuwa pamoja.
Okay. Okay.
Pia tuna shoot pia video pia, hiyo watu wajue.
Oh. Okay.
Lakini tumeanza kwanza na huyo Race Melody, tunaangalia kama watu watapenda kazi zako. Yes.
Okay.
Napenda hizo lipsi zako na hayo macho yako, yani kama Mwarabu koko. Kwa ufupi ni mwili mzima, ukienda watetema, yani nyuma mwenzio lawama. Ukinipenda nitakutunza mimi daima, katu sitakupiga wala mrembo kukutoa ndonya. Wajua mimi mfano wa bodyguard ale makini kwenye ngome ya raisi. Wajua mimi mfano wa bodyguard ale makini kwenye ngome ya raisi. Si unajua penzi langu alimasi bila kuchimba, kulipata si rahisi. Hivyo yani.
Au sio?
Nashukuru.
Safi sana mzee. Kila la heri aisee.
Asante sana.
Okay.